Kidogo. We. Wote weka mikono juu. Weka mikono juu. Hey, weka mikono juu. Twende sasa. Cheza muziki, cheza muziki wa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Hey, hey, hey. Hallelujah. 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 Yeah. G. Twe. Kokoriko. Kokoriko. Weka kitambaa juu. Weka kitambaa juu. Ruka, weka juu. Weka kitambaa juu. Nikihesabu mpaka tatu nikirusha juu. Bado weka kitambaa juu. Weka kitambaa juu. Weka kitambaa juu. Haya, 1, 2, 3, rusha. Weka. Sasa tunaanza kulegea. Twende sasa, twende. Twende sasa, twende. Hey! Wageni waalikwa we. Weka sandali. Weka. Wewe cheza. Cheza. Aha. Jitikise, jitikise. Jitikise, jitikishe. Jitikishe, jitikishe. Jitikishe, jitikishe. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Mzome shetani, mzome shetani. Sema a a a a. Bado sema e e e e. Hey, wageni waliko wewe. Kina mama safi. Amani ya Bwana ipo eh? Aha. Wewe cheza, jitikise, jitikise, jitikise. Mpaka shetani aogope. Jitikise, jitikise. Jitikishe, jitikishe. Hey, jitikishe, jitikishe. Sesema marunde, sesema, sesema. Sesema marunde, sesema, sesema. Sesema marunde, sesema, sesema. Ah! Mmechoka eh? Mmechoka eti? Tuzime muziki? Bado. Haya, twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Wasukuma mpo hapa? Wasukuma mpo? Sasa tunamleta Eliza. Twende, twende sasa. Cheza, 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 usiogope. Bwana Yesu amebariki. Leo unapumua. Wangapi wako hospitali? Ila wewe umekuja. Wewe ni nani? Watu wanacheza kwa sababu ya Mahona, wanacheza kwa sababu ya Basilisa. Aha, aha. Hayo. Zaga. Kuna dakika moja ya mwisho. Changanya, changanya, twende baba. Sasa tunapiga kisukuma tu. Twende. Gaza, gaza. Wasukuma na waona. Oh, oh, hey, hey, hey. Hello.
Basilisa Kasato Maono,
Yaani tunaweza tukauita mtoko.
mtoko wa nguvu.
Wewe.
Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na kanisa la Mungu, waheshimiwa wazazi wa bibi harusi, Bwana na Bibi Mahona, wageni waalikwa, jopo la waandishi wa habari, watumishi waliotoka Dar es Salaam, dokta pamoja na rafiki zako, wana Masumbwe, wana Mwanza, Mungu asifiwe tena.
Amina.
Ninachukua nafasi hii kusema maneno machache.
Yeah, kwa ufupi tu mama.
Maneno machache, naomba tuinamishe vichwa vyetu, tusitoneshe vidonda, lakini hilo lipo.
Yeah.
Mimi nasema ni shangazi, Bwana na Bibi Jeremiah, wazazi waliomtoa mtoto Charles kwenye viuno vyao, wametangulia mbele ya haki.
Amina.
So naomba tuiname dakika fupi kwa ajili yao. Amen.
Amina.
Hiyo ni heshima. Najua huko mbinguni wanaona kinachoendelea
Na wanafurahi.
mbingu.
Yeah.
Na ninachoweza kusema, nawapongeza kwa kufanya uamuzi wa busara, kuamua kutokujificha, kuamua kutoka hadharani, kuamua kufunga safari. It's not a joke. Kutoka mwisho wa nchi kuja hapa sio masiara.
Yeah, it's not a joke.
Kwa hiyo nawashukuru, nashukuru Mshenga na waliokwenda naye kwa mzee Mahona, kisha wakatuwakilisha. Sisi tuko mbali, mimi ni mchungaji nachunga Kibaha. Swala la Mahona wakati huo nililisikia nikasema, Chale, ni kweli? You mean serious?
Yeah.
Popote utakapokuwa nitakuwepo.
Na hatimaye umefika.
Na hatimaye nimefika, nimeshuhudia kwa macho.
Ah.
Neno ninalowaomba, tunzeni agano la ndoa. Ndoa ni takatifu na inahitaji mwe waaminifu, mwe waadilifu, mwe watu wa kuhurumiana, mchukuliane hatua kwa hatua. Mwisho wa siku mtaiona taji kule mbinguni. Bwana asifiwe. Nawashukuru wote walioandaa, mliotukaribisha, mkatufurahisha. Furaha yangu ni kusema maono. Wewe sio Mahona, wewe ni Mahona. Maono Jeremiah Charles. Ama ambatana, ondoka kwa baba yako na mama yako, sasa unakuja kwa mama yako. Nipo Kibaha na kusubiri kwa hamu.
Wewe.
Lakini shukrani za pekee wazazi waliotulelea, asanteni sana, Mungu awabariki. Mwaweja sana, ndivyo ninavyosikia mnasema.
Yeah.
Ninachoomba mlezi, nina neno la kusema naye, lakini pia nina salamu ya mama ambaye afya yake sio nzuri, na immediately ni ombi langu, Charles, chukua hatua na mke wako mwende kwa mama. Ningeweza kusema baada ya siku mbili hizi tatu nitakuwa hapa, lakini sitaweza kwa sababu kuna majukumu ya kikanisa. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awape kila mnachotamani. Mlee, mtunzane na Mungu atawabariki. Taifa linawatazamia, kanisa linawahitaji, familia tunakutazama Mahona, uwe maono ya kweli na maono yako yasizimike. Usiingie chaka sasa, ingia msituni, pigana, pambana, tuko nyuma yako, tunakuombea. Charles, asante kwa kumruhusu mke wako. Nimkumbushe kitu kimoja, Charles mjomba wake aliyemfanya mpaka akawa mwandishi ni mume wangu mimi, amepumzika miaka 3 iliyopita. Kumbuka, kumbuka Charles, kumbuka tulilosema, kumbuka alilosema baba, kumbuka alilosema mama yako angali hai. Mtunze mwanamke, mwanamke anatunzwa, mfunike mwanamke, usisubiri akufunike, tulize mwanamke, atasahau vyote, atasahau.
Nyumba ya baba yake kule kwa akili ya kibinadamu ya kawaida, lakini atakuwa na wewe.
Amen.
Mungu awatunze. Asanteni sana, mpendane, maana tuko kwenye kupendana sasa. Barikiwa sana MC, asante.
Magesa.
Na jambo hili amekuwa akilipokea toka mwanzo.
Amina.
Kwa hiyo namtambulisha kwenu babangu mzazi, babangu kipenzi na mama yangu pia.
Mzee Magesa simama tena. Mzee Magesa simama tena wakuone.
Nina neema ya kuzaliwa na
Hivi wow.
wazazi vijana, kwa hiyo inanibariki sana.
Yeah.
Amen.
Amen.
Lakini pembeni yake pale ni baba yangu tena pia, naye anaitwa Mahona wa Mahona. Amen.
Baba yake pia Mahona wa Mahona.
Naomba wasalimie. Amen. Lakini pembeni pale ni na kakaangu anaitwa Patrick Mahona. Huyu ndo aliyenilea mimi mpaka leo nafikia hatua hii. Mimi sikukulia kwa mzazi, nililelewa chini ya kakaangu. Huyo mnamuona. Lakini baba huyu ameambatana na mke wake ambaye anaitwa Pendo Patrick, lakini pia ni mwimbaji mkubwa maarufu, ndio maana mliona alipita hapa mbele. Amen. Amen. Lakini hapo nyuma tena uko mstari. Bwana Yesu asifiwe. Uko mstari pale nyuma wa Mr. and Mrs. Mayuma. Ni familia pendwa, wazazi wangu, ndugu zangu wamenilea, wananihudumia na wananishauri. Naomba pia na wenyewe wasalimie. Amen. Lakini bado hapo nyuma tena ninaye ndugu yangu kipenzi, kaka zangu, naomba usimame utuwapungie mkono.
Kaka simama wapungie mkono.
Amen. Hapo tena yuko mtumishi mmoja ambaye wewe kama una mtoto pale Segese Sekondari ni headmaster, naomba kaka yangu usimame uwapungie mkono.
Yaani hii familia.
Amen. Lakini pia ninaye pacha wangu, naita pacha wangu. Sisi tumezaliwa katika familia ya watoto 10, wa kike tuko watatu tu, wengine ni wa kiume na wote tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kakaangu yuko kimajukumu, lakini amekuja pacha wake Mr. and Mrs. Geoffrey kutoka Dar es Salaam, naomba usimame pale ulipo. Huyo ni mke wa kakaangu ambaye nafuatana naye mimi. Mungu akubariki. Lakini vile vile
Madam, ngoja madam, mdogo mdogo kidogo kwanza. Huyo ametoka Dar es Salaam.
yes. Hi. Vile vile yuko wifi yangu ambaye ni dada yake na wifi yangu anayekaa Mama Jackie pale uliposimama kutoka Mwanza.
Mama Jackie simama wifi.
Huyo ametoka Mwanza.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwanza moja hiyo.
Lakini vile vile nitambulishe bibi zangu, wako bibi zangu popote pale mlipo, naomba msimame.
Bibi zake na bibi harusi.
Bibi zangu, bibi zangu popote pale mlipo, bibi na babu.
Labda wasemeshe Kisukuma.
Mama yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu, ndugu yangu, kila kitu yani huyu.
Shangazi simama upunge mkono.
Yaani nadhani hata wakati tunaanza hii safari, mtu wa kwanza kabisa kujua alikuwa ni yeye.
Wow.
Na shangazi, mwanao, unajua, unamjua vizuri sana Chale kuliko vitu vyovyote. Nadhani sina haja kujieleza sana. Unamjua na unajua mama alikaa na wewe, alizungumza kitu gani kuhusu Chale. Nadhani Chale unayemuona sasa hivi ni Chale anayehofu, anayemhofia, sio Chale uliokuwa unamjua. Namshukuru sana baba yangu pale Mchungaji Bagamba, Askofu Bagamba, kwa kunisaidia sana, kwa kunilea, kwa kunipokea bila hata kujali makando kando mengine. Nakushukuru sana mama mchungaji, pia nakushukuru sana. Sina chochote cha kwako. Basilisa, wazazi wako wengine ni wale kule.
Wazazi wa kiroho.
Nilikwambiaga hicho kitu mapema kabisa, na hata baba mchungaji unajua, na mama niliwaambia mimi ni mwanenu, nipokeeni. Bahati mbaya au bahati nzuri kwetu sisi katika familia iliyotoka tumbo moja, kuna mmoja yupo tu hapa, lakini bahati mbaya ni mgonjwa. Tuko wachache, wachache kweli kweli. Familia hii Basilisa iko watu wachache. Kubali hali halisi katika hii familia, unakuja kuiunganisha familia.
Zawadi ya baba mzazi, yaani wazazi ndio wanafungua. Baada ya hapo tunaanza kutuletea nyama kwa nyama. Yaani umo ndio tule wakati ngoja labda.
Bwana Yesu asifiwe. Segese safi. Sijasikia jamani. Segese kwa pamoja. Segese safi.
Niliyosimama hapa ni mzazi wa bibi harusi, na hivi sasa tunaenda kutoa zawadi ya mtoto wetu. Nafikiri ataanza mama, atamalizia mimi. Karibu sana mama.
Zawadi zimeanza na anaanza mama. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mzaa chema, mwanangu kipenzi Mkwilima, barikiwe sana kwa jicho lako, limekuongoza vema kwa kumwangalia mwanangu, si kwa nje tu, mpaka ndani unapomuona ndani ya moyo. Ni mtoto aliyefundwa, ametoka katika familia ya imani ya kumtumikia Mungu, ana upendo kwa kila mtu. Barikiwe sana. Naenda kumtolea zawadi mwanangu pale anapokaa jikoni kwa ajili ya kumwandalia mkulima wangu. Mimi nina watoto wa kike, sina mtoto wa kiume. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kumpata mtoto wa kiume. Nakukaribisha sana mwanangu katika familia ya Mahona.
Wow. Mama sasa tukabidhi zawadi. Mama anasema amekuja na zawadi za kubebeka, yeye anaanza na ameanza sasa kwa sababu amepata binti yake huyu na kijana wa kiume anakwenda kuwatunza. Sasa DJ maliza wakati wanasogea. Anakwenda kukabidhi namna hiyo. Wanakabidhi zawadi namna hiyo. Wanakabidhi zawadi namna hiyo. Mama amekuja na begi. Jamani, tuliosimama huku tuna hakika wale wa kule nyuma wageni hawaoni. Sijui mnaweza mkawasaidia wakasogea huku. Tuliosimama huku mbele. Samahani kwa usumbufu. Sisi wote ni wanasegese, tusogee tu huku kwa sababu wote ni familia. Nafasi bado kubwa sana kule. Ili wale wa kule wao wanaona pia kwamba kinachotolewa ni nini. Wasije wakafikiri ni maneno tu ya MC. Mama amemaliza kutoa zawadi ya nguo, bado ana kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeona sio vema kile nilichomwandalia mwanangu, nimeambatanisha na sanduku la kuwekea nguo. Ili sanduku ni la mtoto wangu wa kiume. Naomba upashe nguo vizuri, uzinyooshe, zikae humu zitulie, unapulizia na kaperfume.
Wewe mwalimu kabeje kale. Jamani, mama amempa pia begi la gharama, nguo zitawekwa huko za na uzuri nguo za ni kaunda tu. Hawaweka majisi nao watu waandishi wa habari. Mama zidisha zawadi zako wewe. Sasa tunaenda kwa baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kaji.
Kaji sana yani.
Nikupongeze sana. Wanapongeza sana kwa Mkwilima.
Wanapongeza sana.
Bado nachanganya na watoto wa kike, wa kiume huna. Mimi watoto wa kiume na wa kike nao wengi sana. Maona huyo amepata maona.
Patrick Mahona tunaye.
Mama yako amekukana na mmoja akaja huko.
Amna furaha tu imezidi.
Basi. Naenda kutolea zawadi mwanangu. Mwanangu naenda kutolea zawadi. Nina sana leo kwa kweli. Furaha nilionayo basi tu, lakini yuko wapi Sanji yangu?
Sanji shangazi alikuwa anasubiri tu neno moja.
Sanji yangu sasa nguzo. Kwa hiyo sasa Sanji, mimi napenda kwanza napenda kukushukuru sana. Napenda kukukaribisha kwenye familia yangu ya Mahona. Lakini pia nikukumbushe, mimi nina kazi moja ya kutoa, kiwanda bado kinafanya kazi. Waambie na wengine waje. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Kawaambia watani wa makonda zangu, watani wangu, bado kiwanda kinafanya kazi. Waje wakulima. Bado stoko ipo, naenda kutoa zawadi.
Sasa wewe bwana, tuandalie mazagazaga hapa, maana nayaona hapa kwa kweli hayavumiliki. Na mimi mwenyewe sina kifua. Baba, zawadi za kutunza kwa ajili ya binti ama familia hii bado hajaitamka, anaziseti tu. Nije karibu. Zawadi ni begi.
Baba, hii ni shilingi 80,000, lakini wewe lengo lako utoe laki.
Petelea tena. Haya, wimbo uimbe tena.
Haya, wimbo uanze upya twende. Weka pesa baba. Weka pesa baba. Weka pesa baba. Weka pesa baba. Haya baba, twende baba, weka tena. Baba anasema hakuna makofi ya kwako. Weka. Utafunga hesabu mzee, wewe chapa tu. Tupe. Haya, baba umefikisha 120,000. Sasa ili waandishi wa habari waichukue hii vizuri, malizie 30,000 150,000 ili umpe mama pia naye aseme neno. Cheza tena DJ. Weka kabisa, twende twende. Wageni waliko njoo tunyoshe viungo, wala usiogope baba. Wote wageni, twende mbele, twende mbele wageni, twende mbele wageni, twende mbele wageni. Wageni wote mikono juu, weka weka mikono juu, weka weka, cheza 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 cheza, twende. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Shetani akipita bado eti kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema ni Bwana. Sema ni Bwana. Sema ni Bwana. Bado kama mpenda Yesu cheka kidogo. We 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 we. Ah. Wote weka mikono juu. Weka mikono juu. Hey, weka mikono juu. Twende sasa. Cheza muziki, cheza muziki wa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Yeah, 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 yeah. G G G G. Ah ah. Kokoriko. Kokoriko. Weka kitambaa juu. Weka kitambaa juu. Ruka weka juu. Weka kitambaa juu.
Uhuru wa Yesu. Ndugu MC, mimi hapa ndio nimebeba shehena ya zawadi ya umati wote mnaouona.
Amina.
Shehena hiyo ina zawadi ya aina mbili.
Sawa sawa.
Zawadi ya kwanza tunawazawadia dada yetu na bwana harusi.
Pamoja na Amina.
Baada ya hapo kuna zawadi ya wazazi, na baada ya hapo tena kuna zawadi ya kuchapa.
Wazazi wazaa chema ya MC. 100,000. Hey. 200,000. 300,000. Chana. 400,000. Aha. 500,000.
Bila shaka mwenye macho ameona. Ningepiga moja moja tungesema labda milioni 2 mtu asingeamini. Lakini sasa ni zawadi ya shilingi milioni 2 hela.